Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama. Mimi ni Rashid Salim Hamed nikikuletea taarifa hii kutoka visiwani Zanzibar, na njoo nikuonyeshe silka na tamaduni za Mzanzibari. Kipando hiki ndicho kipando ambacho kikitumika wakati huo na Wazanzibari ambao wamezitangaza silka na tamaduni zetu kila kona ya dunia. Wazanzibari na watu mbalimbali hujitokeza kwa ajili ya kuweza kuonyesha tamaduni za kiasili. Kama unavyoitazama meza hii, kuna vyakula mbalimbali vya asili ya visiwa vya Zanzibar. Nami nimefika hapa mtazamaji kwa ajili ya kukuonyesha bidhaa mbalimbali za kale na bidhaa tunu ambazo Wazanzibari wanaendelea kuzionyesha kupitia matamasha haya ambayo yanafanywa hapa visiwani Zanzibar. Ukiwa nami kupitia Al Fatah TV Online utapata kuona vitu adimu na adhimu vinavyopatikana katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu, visiwa vyenye utajiri ya historia, lakini utamaduni wake pia ni jambo ambalo kwa kweli linashika nafasi katika kutangaza visiwa hivi vya Zanzibar. Mariam Haji Ramadhani ni mmoja wa wajasiriamali ambao wako hapa, ambao wamekuja kuonyesha mapishi ya kiasili. Mariam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Hebu tuambie hapa katika meza yako kunapatikana nini na nini?
Hapa tuna makombo alawi ambayo kwa jina la Kiunguja zaidi yanajulikana kama mashikio. Tuna mabobwe, manda, tuna mikate ya mayai, ambapo hapa tuna mikate ya mayai aina mbili. Tuna mikate ya mayai ya kuku wa kienyeji pamoja na mikate ya mayai ya kuku wa kisasa ama kuku boi, pamoja na visheti. Tuna kashata hizi za nazi, tuna na kashata za njugu. Hivi hasa ndo vya kiasili, pamoja na mboga zetu mbalimbali ambazo wazee wetu sana walitumia kama vile mchunga, kikoyakwaya, mtoriro pamoja na mronge.
Kwa kweli nimevutiwa na kile ambacho umekizungumza na kile ambacho macho yangu yanashuhudia. Mtazamaji angependa kujua mabobwe ni nini, ladha yake ikoje kwa mlaji, lakini mpaka inafika hapa utaratibu wa kutengeneza mpaka ikakamilika. Mariam,
Mabwebwe ni miongoni mwa vyakula vyetu vya kiasili ambavyo mara nyingi wazee wetu walikuwa wakitumia muda wa mchana. Shenda zake kondeni, akirudi anapata chakula kama hicho. Uandaaji wa chakula hichi tuna vifaa kwanza. Tunatumia unga wa ngano, nazi, sukari, iliki pamoja na maji. Kwa hiyo tunachukua unga, tunauchunga vizuri, tunatia kwenye chombo, tunakuna nazi na iliki, tunatwanga na kuwa unga pamoja na maji. Tunachanganya kwanza sukari, unga pamoja na nazi na iliki. Tunachanganya vizuri, kisha kuchanganyika tunatia na maji. Sasa hapo ndo tunaukanda unga. Lakini hatuukandi kama wa maandazi, huu unakuwa mlaini kidogo. Kwa hiyo tukimaliza hapo, unga wetu ukishakuwa tayari, tunachukua jani la mgomba, tunalikata kwenye mgomba wake, tunalikosha, kisha tunalipasha moto kidogo, alafu tena tunafunga hiyo. Ule mchanganyiko wetu tunaufunga kwenye ile jani la mgomba, baadaye tunapanga kwenye sufuria, tunakwenda kuchemsha.
na inachukua muda gani mpaka kuiva?
Haifiki nusu saa, muda mdogo tu, kiasi ya robo saa na kuwa tayari.
Mariam, Zanzibar ni kubwa. Kwa utafiti wenu kama nyinyi wafanyaji, haya mabobwe yanaliwa zaidi sehemu gani hapa Zanzibar?
Kwa kweli maeneo mengi Zanzibar mabobo wanayatambua na wanayakula, kama vile maeneo ya Chwaka, Makunduchi, Unguja Ukuu, kaskazini ya Unguja, vyakula hivi pia wanavitumia. Ingawa watoto wa kisasa hasa wa mjini hichi chakula bado hawajakijua.
Kwa faida zaidi, ladha ya chakula unamwambiaje mtazamaji ambaye anayetutazama?
Chakula kitamu, kitamu alafu kinashibisha. Kila bobwe moja tofauti na kula boflo.
Mtazamaji, ni moja ya vyakula ambavyo viko hapa, na kama ulivyoona umeshapata maelezo hasa vipi chakula hiki kinaandaliwa, na bado tuna mengi ya kuzungumzia kuhusiana na vyakula hivi vya asili ambavyo sisi hapa Zanzibar tunajivunia kuwa na vyakula hivi vya asili. Mimi nitaonja kisha baadaye nikishaonja nitakwambia nini ambacho kinapatikana hasa katika mabobwe. Bismillah. Nani kapika? Watu wa zamani walifaidi sana.
Sana.
Sisi tukiamua kurudi kwenye mila hizo tutafaidi sana.
Na bila shaka tutarudi kwa sababu mtaala mpya wa serikali darasa la 4 ni somo hilo lafundishwa sasa. Kwa hiyo bila shaka tutarudi.
Mtazamaji, sio kuwa nakuletea taarifa hii, bali mimi ni shuhuda. Kwa kweli bobwe ni kitu kitamu sana. Kama hujajaliwa kupata chakula hiki, basi tafadhali, tafadhali, tafadhali jitahidi sana. Na hapa hasa ni unapata uhalisia. Wazee wetu walikuwa imara na madhubuti na wameishi miaka mingi sana, kwa sababu walikuwa wanatunza afya zao. Asilimia kubwa havina kemikali, ni vyakula ambavyo vimepikwa katika mazingira kabisa yale salama na halisi kabisa. Manda. Manda ni nini, Mariam?
Mara nacho ni chakula cha kiasili au wengine wanaita mkate ya gae. Na mtaratibu wake nao kwamba tunapopika tunatumia unga wa ngano, nazi, chumvi pamoja na maji. Tunachukua unga ngano, tunauchunga, tunatia kwenye beseni, na kuna nazi vizuri, tunachanganya nayo pamoja na chumvi. Kisha tunaichanganya pamoja, kisha changanyika vizuri, tunatia maji, tunakanda. Baadaye tena unatengeneza maduara kama tunavyoyaona na kwenda kuchoma. Tunachoma kwenye chungu. Chungu kile tunakiweka jikoni, alafu tunachoma kwa njia ya kubandika mle kwenye chungu. Au tunaweza kutumia sahani ya bati, kwa hiyo unachomea mle.
Naona kuna kashata hapo katika visahani viwili hapa. Hebu tupe tofauti, kuna kashata gani na kashata gani hasa?
Hapa kuna kashata hizi za nazi pamoja na kashata za njugu.
Na kashata hasa uliwa na nini?
Mara nyingi kahawa au hata maji nashushia.
Ardhi ya Zanzibar ina rutuba na tumeona sasa wataalamu wa kilimo wamekuwa wakitoa elimu kwa jamii na wakazi wa visiwa hivi. Sasa vilimo mbalimbali, vipando mbalimbali vimekuwa vikipandwa Zanzibar, na ukija katika maeneo kama haya unaweza ukastajabu, haya yameota Zanzibar. Kikwaya kwaya. Kikwaya kwaya ni mboga ya asili ambayo naamini watu wengi hawaifahamu. Leo nikiwa na Mariam hapa tutapata kuijua mboga hii ya asili ya kikwaya kwaya. Karibu Mariam.
Kikwayakwaya ni mboga ya kiasili ambayo aghlabu huwa inaota yenyewe mashambani mle, unakuta yenyewe inaota. Ila kutokana na umuhimu wake kiafya tunavyoelezewa na wataalamu, sasa hivi binafsi nina mpango wa kwenda kuipanda kabisa shamba niwe nayo. Hii mboga unapoikata kutoka kwenye mti wake, unaikata, unaikwenda kuikosha, alafu unaichemsha kidogo kwa sababu yenyewe inakuwa ina uchungu vile. Kwa hivyo unaichemsha kidogo, baadaye unaikausha. Kwa hiyo ukikausha ndo tunapata kama hivyo ilivyo. Kwa hiyo hapo iko tayari hiyo kwa ajili ya matumizi. Ingawa wengine katika afya tunaambiwa wanashauriwa na madaktari wao kwamba unapoichemsha yale maji usimwage yale maji, unywe, kwa sababu pia ni tiba kwa maradhi mbalimbali. Binafsi nimeshawahi kumsikia mtu ambaye ana tatizo la figo akatumia kikwayakwaya. Alishauriwa na daktari akatumia kikwayakwaya kama chai, basi akapona vizuri.
Miongoni mwa mboga ambazo zimeadimika na zimepotea hasa kwa watu wa mjini ni mboga hii mronge. Hebu tupe siri yake na mambo yake, Mariam.
Mboga nzuri kwa sababu kwanza ina ladha tamu unapokula, lakini pia wataalamu wanatuambia tiba. Kwa hivyo ndo maana tumeamua tuirejeshe.
Ujuzi wa kujua vyakula hivi tukilinganisha na umri wako bado ni mdogo. Ni elimu ya kusoma darasani au ni ya kurithi kwa wazazi?
Kiukweli kuona kwa wazazi. Nilipata bahati ya kulelewa na bibi. Kwa hiyo kwa bibi niliona baadhi ya vitu akifanya. Kwa hiyo kama niliona kwa bibi, manake na kwa mama naona. Kwa hiyo baadhi ya vitu ndo nakuwa najua hivyo.
Lakini Mariam, unajivunia nini leo? Unawasilisha vyakula vya asili ambao siku hadi siku vinapotea Zanzibar. Unajisikiaje kupata fursa hii?
Najisikia raha sana na najisikia kuendelea kuvitafuta zaidi, kuvisoma, nivitumie na niwaelimishe wengine.
Tunakushukuru sana na tumefaidika sana kupata maelezo haya kutoka kwako. Tunakutakia hatua na mafanikio katika biashara yako.
Asante, karibuni tena, kazi njema na nyinyi.
Asante. Mtazamaji, kama nilivyokuambia hapa vyakula vya kiasili ndio vimetamalaki hapa. Viko vya kila namna na kiukweli nimekula bobwe, lakini mpaka sasa mdomo wangu nasikia ule utamu haujaondoka.
Ukifika Zanzibar, basi miongoni mwa vitu tunu ni kuvitafuta vyakula vya asili vya watu wa visiwa hivi vya Zanzibar.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.